Kaa pale. Zile skando zilitokea ile kati ya 2005 mpaka 2011 pale, zile kubwa kubwa mnazikumbuka? Kwani huyu hakuhusika? Yaani sisi tunagombana na mtu hapa, tunashindana naye, halafu sisi tuko na yeye upande mmoja, halafu unakuja upande wa pili, yeye ndo anawakilisha maadui. Mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa kamati kuu anasema mie mvamizi. Mie mvamizi, mvamizi unamjua wewe? Usiseme hivi bwana. Sasa hili kundi lilikuwa na mtindo huko zamani, ndio mtindo unaendelea sasa hivi. Anapita yule mwingine ameshatangulia mbele yake, anapita kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Sasa kipindi hicho kabla kwanza wanapita kule, walipoingia kwenye utawala akaanza kupita tena kama kumgeuka mwenzie. Unajua katikati ya kundi la mafisi wakikamata mzoga, saa zingine huumana wenyewe kwa wenyewe. Ndio sifa kubwa ya mafisi. Kwa hiyo msiogope, fisi wote ni familia moja. Nataka ninazungumza lugha ya mbuga za wanyama hapa. Fisi wote ni familia moja, wanaweza kukamata mzoga wakala mpaka wakaumana, haimaanishi wanagombana. Wanataka mjue wanagombana, lakini hawagombani. Lao ni hili, maslahi binafsi kwa kuwatumia CCM na rasilimali za nchi yetu. Sasa yule aliyetangulia mbele ya haki, wakati mwenzake ameshika madaraka, anamfuata anamwambia, bwana we, mimi na mpango wa kuteua, nataka kuteua wakuu wa mikoa, nataka kuteua wakuu wa wilaya, nataka kuteua wakurugenzi, nataka kuteua makatibu tawala wa wilaya. Sasa unasemaje? Nataka kuteua wakurugenzi wa bodi, mashirika makubwa makubwa haya, unasemaje? Akasema, basi kiongozi, ni jambo la heri, lakini kama ikikupendeza labda nikalale nayo, halafu kesho nikupe maoni yangu. Anaondoka. Kundi lile usiku anachukua simu, anapigia mmoja mmoja ya watu ambao mkubwa wake anataka kuwateua, anamwambia, alo, habari yako? Labda kwa mfano anasema, alo bwana Juma, habari yako? Au alo bwana John, habari yako? Nzuri. Sasa nisikilize bwana, nimehangaika sana kutetea jina lako mbele ya mkulu. Umemkosea nini? Mbona nimehangaika? Inaonekana wewe una jambo baya umefanya kwa mkulu. Umemfanyia nini? Anasema hapana, mimi sijafanya kitu chochote. Anasema basi tuendelee kumwomba Mungu. Na wezi wanasemaga tumuombe Mungu. Ndio maana mtakiwa muwe macho, Biblia imesema watakuja manabii wa uongo. Anasema basi tumuombe Mungu, lakini kaona nikujulishe nimehangaika sana kwa jina lako. Anapigia wote. Sasa huu ni katika mchakato wa mafisi wanakula nyama na kwenye kukulana. Kesho anamwambia mkuu, ile kazi ulifanya vizuri sana, Mungu akubariki. Yaani nimeitizama jina kwa jina, nimeona umahiri wako katika siasa, umeweka watu wa makundi yote. Mimi kwa kweli sina reservation, sina maoni yoyote. Mkulu wake anaondoka anatangaza. Hivi akitangaza heshima pale anapata nani? Aliyetangaza majina au aliyepigia simu wajumbe usiku? Ndio muelewe hawa watu walivyo. Lakini lao ni hili moja. Yule akawekwa ni chama, mwingine yule akapewa utendaji na shughuli za bungeni, mwingine akapewa uspika. Si kama mnakumbuka mambo haya uspika pale, spika ukaenda, wengine wametangulia mbele ya haki. Hawa ndio waliovuruga mchakato wa katiba. Leo nataka niwaibie hiyo siri. Sio CCM, udhaifu wa viongozi wa CCM, lakini kiini cha kuvuruga mchakato. Unajua, unaweza kuwa na kiongozi mdhaifu, lakini kama hajazungukwa na wezi mambo yataenda, lakini kidhaifu dhaifu. Lakini hatari huwa una kiongozi dhaifu halafu kazungukwa na wezi, wabadhirifu, wala rushwa, hapo mtaliwa. Sasa hii ilikuwa kwa mtindo huo vyote viwili.
Kwa wakadhaa, katiba hii hapana, hii katiba mbaya, ina miiko mikali kwa viongozi, hatuwezi kutoboa. Yule bwana akasema kama katiba iliyokuingiza nataka na mimi niingie na hiyo hiyo. Yaani ameshajipangia yeye kuona ni yeye. Unakumbuka kwenye kikao hapa nimewaonyesha wameshajipangia, huwa wanajipangia wao. Hata ile dhana ya kusema kiongozi huletwa na Mungu, wao hawaamini. Wanaamini kiongozi wanamtengeneza wao. Na huyu bwana sasa ndiye mwandamizi mwezeshaji wa kundi lao na ndio anayefanya hiyo. Na remote, sijashika remote. Remote. Sio kama nielewa vizuri. Wewe jiulize swali. Unajua mimi kama mwana CCM naweza nikauliza kwa sababu nimekuwa nikisikia teuzi nyingi zikitoka. Kwa mfano juzi Januari tunaenda kupata makamu wa mwenyekiti. Makamu wa mwenyekiti. Mbona imeshaliki nje? Imeshatoka nje. Na imetoka mara mbili. Vile tulimwona mwenyekiti amekaa kikao na mzee Pinda, samahani kwa kuwataja, na mwenyekiti unisamehe kwa sababu ndio umahiri wa chama chetu kugonganisha hoja, na anayetaka kunipinga naye aje na hoja mbadala, hoja zangu zitakuwa dhaifu. Tukajua watu wakasema mzee Pinda. Baadaye sikiliza, siku moja anaongea mzee Wasira anasema, na mimi nilijua mimi ndio nastahili hii nafasi. Hivi tangu lini kwenye CCM nafasi ambayo ni rais kwa siri yake anatoa pendekezo kwenye vikao kwa siri yake, wewe unajuaje kwamba ndio wewe? Hamjanielewa, nisikize vizuri. Kuna video ya mzee Wasira anasema, na ndio pale mtakuja kupata vi clip kule, muichukue video mzee Wasira anatamka hadharani, ni mimi ndio niliona ninastahili kuwa. Kwa hiyo alikuwa anasubiri kwa sababu alijua ni yeye. Na mimi nauliza, kwa taratibu za Chama cha Mapinduzi, makamu wa mwenyekiti huwa ni pendekezo la mwenyekiti kwa siri yake. Sasa mzee Wasira alikuambia nani kwamba wewe ndio utakuwa? Nataka muelewe hichi kitu hapo, kwa sababu kama aliambiwa na Mama Samia asingekuja kujibrag baadaye kwamba ni na mimi nilikuwa najua ni mimi nastahili, kwa sababu hata rais akikuuma sikio, nataka nikupe kazi, unaiweka hapa, hata mkeo umwambii, au mama, hata mmeo humwambii. Huyu anasema nilijua ni mimi. Sasa mimi nauliza swali, ni Mama Samia alikwambia? Kwa hiyo ikakupa uhakika ni wewe? Kwa sababu ni mawili, kama alikwambia na umeongea hivyo, basi mimi nita question sana uadilifu na ukomavu wako kama kiongozi wetu, kwa sababu uongozi mtu hupewa. Inataka kiongozi mnyenyekevu, inataka kiongozi ametosheka, inataka kiongozi.